Chapter number 44,
Kitabu cha Zaburi 44 mstari wa kwanza.
verses number 1. And this is what the Bible says.
Biblia inasema hivi:
We have heard with our ears, O God, what our fathers have told us.
tumesikia na masikio yetu, e Bwana, kile ambacho baba zetu wametuambia,
What you did in their days, in days long ago.
mambo ambayo uliofanya kwa siku zao miaka ya kitambo.
I repeat again.
Narudia tena,
We have heard with our ears, O God, what our fathers have told us.
tumesikia na masikio yetu vile baba zetu wametuambia,
What you did in their days, in days long ago.
vile ambavyo ulifanya kwa siku zao miaka ya kitambo.
And somebody say amen.
Na mtu aseme amina.
Now, allow me to have a few minutes.
Niruhusu kwanza kuwa na dakika chache
Kuwa na dakika chache, that I may explain to you a few things about Psalm chapter number 44.
niwaelezee kidogo kuhusu Zaburi ya 44,
So that even as I get deeper to the word the Lord has laid in my heart this morning,
ili napoingia kilindini ya kile ambacho Mungu amenipatia nizungumze nanyi asubuhi ya leo,
that you are going to have a clear picture of the scripture.
mtaweza kupata picha haswa ya mambo ambayo yanayoendelea.
Now, Psalm chapter number 44, number one, I want you to know that it is a prayer.
Kitabu cha Zaburi 44. Ya kwanza ningependa ujue kwamba ni ombi.
It is a prayer from the children of Israel.
Ni ombi kwa wana wa Israeli.
And they were not praying to anybody else, but they were praying to God.
Na wako wanaomba kwa mtu yoyote, lakini walikuwa wanaomba kwa Mungu mwenyewe.
They were praying to their Father.
Walikuwa wanaomba kwa baba yao.
Why were they praying?
Kwa nini walikuwa wanaomba?
Because in the history they have in chapter number 44 verses number 1,
Kwa sababu kwa historia yao katika kitabu cha historia katika kitabu cha Zaburi 44 kuanzia mstari wa kwanza,
they must have been told by their forefathers.
lazima waliambiwa na mababu ya wao,
They must have been told and they must have heard
walikuwa wamesikia na wakaambiwa
that these people prayed and God heard their prayer.
ya kwamba hao watu waliomba na Mungu akasikia maombi yao.
They must have been told by their forefathers that they must have called upon the name of the Lord, and God inclined unto their cry.
Waliambiwa na mababu zao ya kwamba walimwitia Bwana Mungu na Mungu akasikia kilio chao.
And therefore, because of that, they decided to do something that they had heard about.
Na kwa hivyo, kwa sababu ya hayo, wakaamua kufanya kitu ambacho walikuwa wamesikia kuhusu,
They decided to do something that they were told about,
wakaamua kufanya kitu ambacho waliambiwa kuhusu,
and maybe they were not sure whether it shall work or it shall not work for them.
na kwa maneno mengine labda wakuwa na uhakika ya kwamba yatatendeka ama yatatendeka.
And why were they praying?
Lakini kwa nini walikuwa wanaomba?
The reason that they were praying, it is because they were under the enemy's hand.
Sababu walikuwa wanaomba ni kwa sababu walikuwa chini ya mikono ya adui,
And the enemy's hand was very bad at them.
na mkono wa adui ulikuwa mbaya sana kwao.
And if you want to understand very well, let us see what the hand of the enemy had done to them.
Na ungependa kunielewa vyema, wacha tuone mkono wa adui ulikuwa umefanya nini kwa maisha yao.
What had the hand of the enemy done to them?
Je, mkono wa adui ulikuwa umefanya nini kwao?
In verses number 13,
Mstari wa 13. Mstari wa 13.
listen to what the enemy had done to them.
Sikiza vile adui alikuwa amewafanyia.
It was so bad.
Ilikuwa mbaya.
That is why they decided to pray.
Ndio kwa sababu wakaamua kuomba.
Now, the Bible says in verses number 13
Biblia inasema katika mstari wa 13,
that you have made us a reproach to our neighbors.
umetufanya kuwa lawama kwa jirani zetu.
You have made us to be a reproach to our neighbors.
Umetufanya kuwa lawama kwa jirani zetu.
Or in other words, you have ashamed us before our neighbors.
Kwa maneno mengine umetuaibisha karibu na majirani zetu.
Let me take you a little bit backward.
Wacha nikurudishe nyuma kidogo.
Now, the book of chapter number 44 of Psalm
Kitabu cha Zaburi ya 44 haijaandikwa na Daudi mwenyewe,
is not written by David himself. Because many other times that people say that it is David who wrote.
kwa sababu mara mingi watu wanafikiria Zaburi imeandikwa yote na Daudi,
But David is not the writer of Psalms 44.
lakini Daudi si yeye ambaye ameandika kifungu hiki cha Zaburi 44.
Psalm 44 is written by the sons of Korah.
Imeandikwa na wana wa Kora.
Now, if you remember very well, I take you a little bit back from the days of Moses.
Ukikumbuka vyema na kurudisha nyuma kwa siku za Musa,
When Moses was leading the children of Israel, there are people who arose and they became rebellious.
Musa alipokuwa anaongoza wana wa Israeli, kuna watu waliinuka na wakawa wanapingana, wakawa waasi.
And one of them wakawa waasi, and one of them was known as Korah.
Mmoja wao alikuwa ni Kora.
You remember the earth opened up and it swallowed them.
Kumbuka kwamba nao dunia ikafunguka na ikawameza.
Now this Korah is the one that we are referring to.
Kora ndio ambaye tunamzungumzia.
Because during those days of Moses, these people, after rebelling against Moses, It was like they rebelled against God.
Wakati huo wa Musa, baada ya watu kuasi Kinyume na Mungu. Ilikuwa ni kama wameasi kinyume na Mungu.
So the Bible says very well that these people, the earth opened up and it swallowed them.
Biblia inasema vyema, Biblia inasema kwamba dunia ikafunguka na ikawameza.
When I take you a little bit back again, I want you to understand these are the sons of Korah that we are talking about.
Ninapokurudisha nyuma tena, ningependa uelewe hawa ni wana wa Kora tunawazungumzia,
Because the generation of Korah did not die, all of them.
kwa sababu kizazi cha Kora hakikukufa chote.
There are people that remained.
Kuna watu ambao walibaki,
There are sons of Korah that remained.
kuna wana wa Kora walibaki,
There are descendants of Korah that remained.
kuna watu wa Kora ambao walibaki katika kizazi, na Mungu akaweza kuwatumia.
And God was able to use them. And I told people in the morning, and may I also declare this after this hour, that where you come from shall not determine where you are going.
Nikamwambia watu asubuhi, na pia nitangaze wakati huu, mahali unatoka haitamaanisha mahali unaenda.
Where you come from shall not determine even your destiny.
Mahali unatoka haitaamua hata hatima yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The family that you came from shall not determine the levels you shall go.
Familia ambayo unatoka haitaamua kiwango ambayo utaenda.
You are not your family.
Wewe sio familia yako, wewe ni mwana wa Mungu, umeumbwa na Mungu.
You are a child of God. You are created by God. Maybe in your family, people are failures.
Labda kwa familia yako watu wanaanguka.
I have come with an anointing to declare in the name of Jesus, you shall not be a failure.
Nimekuja na upako kutangaza kwa jina la Yesu, wewe si wa kuanguka, wewe hujashindwa.
I say you shall not be a failure. You come to a family where people are born and they never succeed in life.
Unatoka katika familia, watu wanazaliwa na wafaulu maishani.
I have come with good news that even though they never succeed, you shall be the first one.
Nimekuja na habari njema ya kwamba hata kama hujafaulu, wewe utakuwa wa kwanza, wewe utakuwa wa kwanza, utafaulu.
I say you shall be the first one. You shall succeed. I say you shall succeed.
Nasema utafaulu.
Whether the devil likes it or not.
Shetani apende asipende.
The Bible says the sons of Korah, if you read the scriptures, they write Psalm chapter number 44.
Biblia inasema wana wa Kora, ukisoma maandiko wanaandika Zaburi ya 44.
And why were they writing that?
Kwa nini walikuwa wanaandika?
It is because the enemy had brought reproach unto them.
Ni kwa sababu adui alikuwa amewaletea aibu, alikuwa ameletea aibu.
Had brought reproach unto them. I have come with good news.
Nimekuja na habari njema, nimekuja na habari njema leo.
I have come with good news to tell somebody it does not matter the shame you have gone through.
Mtu haijalishi maadui ya aibu umepitia, haijalishi aibu ya familia yako imepitia.
It does not matter the shame your family has gone through. The Bible says, instead of shame, I, the Lord, shall give you double honor.
Biblia inasema badala ya aibu, mimi Bwana nitakupa heshima maradufu.
Instead of shame, I, the Lord, shall give you honor.
Badala ya aibu, mimi Bwana nitakupa heshima.
I am declaring, even in this season, you can be honored.
Natangaza hata katika majira haya unaweza heshimika, hata katika majira haya Bwana atakuheshimu, Bwana atakuheshimu.
Even in this season, God can honor you. God can honor you. And I declare every shame, every shame, Makaramazata, every shame, every shame that has been upon your life, today in the name of Jesus, we are declaring your time is over.
Na natangaza kila aibu, kila aibu, rakayabagando, kila aibu, kila aibu ambayo imekuwa juu ya maisha yako leo, kwa jina la Yesu natangaza wakati wako umeisha, wakati wako umeisha, wakati wako umeisha, wakati wako umeisha, kwa jina la Yesu.
Your time is over. Your time is over. Your time is over. In the name of Jesus. Somebody say hallelujah.
Seme haleluya, haleluya.
Hallelujah. Now let me tell you, reproach was around them.
Wacha nikwambie, aibu ilikuwa
Juu yao.
juu yao, ndio kwa sababu walikuwa wanalia, walikuwa wanaambia Mungu,
That is why they were crying. And they were telling God, the scorn and the derision of those around us.
au watu wa maadui walikuwa karibu yao.
Listen to what they told God.
Sikiza mimi waliambia Mungu,
You have made us a byword among the nations.
umetufanya
Kipitio cha mataifa.
kipitio cha mataifa.
A shaking of the heads among the people.
Watu wanatutingisa.
Amen.
Aha.
Listen to what they have said.
Sikiza mimi ambao wanasema ya kwamba mstari wa 15, sikia vile walikuwa wamesema,
That even in verses number 15, listen to what they had said. My dishonor is before me all day long.
mchana kutwa fedheha yangu mbele yangu.
Amen. Amen.
Amina.
These people were oppressed.
Watu wao walikuwa wamefinyiliwa, watu wao walikuwa wamefinyiliwa, maadui alikuwa amewakalia.
These people were oppressed. The enemy had sat on them. But listen to me.
Lakini nisikize, niko na habari njema kuhusu maadui.
I have good news for you about enemies. The Bible says, Oh God, arise.
Biblia inasema, Bwana inuka, Bwana inuka, na wacha maadui watawanyike, wacha watawanyike, kila wachawi Gitaru na watawanyike, wanaoabudu shetani watawanyike, maadui wa ndoto zako, maadui wa hatima yako watawanyike kwa jina la Yesu.
Oh God, arise. And let our enemies scatter. Let them scatter. All the witches in Gitaru, may they scatter. All the devil worshippers in Gitaru, may they scatter. All the enemies of your dream, enemies of your destiny, let them scatter in the name of Jesus. And that brings me to my message today that is entitled,
Na inanileta kwa ujumbe yangu ya kwamba kichwa cha
In verses number 1,
Mstari wa kwanza wa Zaburi 44, watu hao wanaanza kwa kusema, sikiza venye wanasema,
these people begin by saying, listen to what they begin by saying. Lord, we have heard with our ears.
Bwana, tumesikia na masikio yetu, tumesikia na masikio yetu.
We have heard with our ears. Oh God, what our fathers have told us.
Bwana, mama ambao baba zetu wametuambia.
In other words, they were told and they heard.
Maneno mengine waliambiwa na wakasikia.
I believe when they were being told, they were told about Moses.
Naamini walipokuwa wanaambiwa, waliambiwa kuhusu Musa.
I believe when they were told, they were told about Gideon.
Walipokuwa wanaambiwa, waliambiwa kuhusu Gideoni.
I believe when they were told the stories, they were told about Jephthah.
Walipokuwa wanaambiwa, waliambiwa kuhusu Jethro.
I believe when they were being told, they were told of Ahab.
Walipokuwa wanaambiwa, waliambiwa kuhusu Ahabu.
They were told of the servants of God.
Waliambiwa kuhusu watumishi wa Mungu, watu ambao walikuwa wazuri na wabaya.
People that were evil and that were good. But this time round, I have come to tell the church, it is not about hearing.
Lakini kwa maana kwa hii nimekuja kuambia kanisa, si kusikia tu, si kusikia tu, si kufanya tu, si kuambiwa.
It is not about hearing. It is not about doing. It is not about being told. But this time around, we are telling the Lord, do it for me.
Lakini wakati huu tunaambia Bwana, nifanyie mimi, nifanyie Bwana, nifanyie.
Do it for me. Do it for me. I have come to tell somebody, you have heard about other testimonies.
Nimekuja kuambia mtu, umesikia kusikia maushuhuda wengine, umesikia kuhusu wengine vile Mungu amewafanyia, lakini nisikize, leo nakuja kuambia unafaa uinuke na uambie Bwana, si kwa sababu ya wengine, lakini leo nifanyie mimi, nifanyie mimi.
You have heard about other people, what the Lord has done to them. But listen to me. Today I come to tell you, you need to arise and tell the Lord, it is not about others, but today, do it for me. Do it for me. I need you, Lord.
Nakuhitaji Bwana, nakuhitaji kwa familia yangu, nakuhitaji kwa ibada yangu, nifanyie.
I need you in my family. I need you in my ministry. Do it for me. Hey, hallelujah.
Hallelujah. Yes, tumesikia na masikio yetu
We have heard with our ears of what God our fathers have told us.
ile mambo baba zetu wametuambia, ile mambo ambayo uliwafanyia siku za kitambo.
What you did in their days. In days long ago. Now listen to me.
Sikize, leo nazungumza, Mungu nifanyie.
Today I'm speaking about God, do it for me. You know, let me tell you,
Unajua wapendwa, acha niwaambie,
it is quite unfortunate
ni vibaya sana
that Christians are the most poorest in the world.
ya kwamba Wakristo ndo wale watu ambao wanang'ang'ana, watu wenye wana umaskini mwingi duniani.
But when we come to church,
Tunapokuja kanisani,
Christians go to church
wanaenda kanisani
na viatu ambazo zimeinama.
kiatu ambayo imeinama,
Yet we are the ones who know our God.
na sisi ndio ambao tunajua Mungu wetu.
Christians
Wakristo.
ndio wanafungiwa nyumba wengi. Christians, as I speak today,
Wakristo napozungumza leo,
wengine huwa wanalala njaa. And we have our God.
na tuko na Mungu wetu.
Christians, listen to me.
Kristo, nisikizeni.
You have heard how God provided
Umesikia vile Mungu aliwatwalia
for the children of Israel.
wana wa Israeli.
Now that is hearing.
Hiyo umesikia?
You have even been told by your pastor.
Mchungaji amehubiri na amewaambia.
But listen to me.
Lakini nisikize,
Today, because we shall have some good time,
kwa sababu leo utakuwa na wakati mzuri.
I want people who shall tell God,
Nataka watu ambao wataambia Bwana, nataka unifanyie mimi binafsi, nahitaji mimi,
I want you to do it for me. I need it myself, not anybody else, but me.
si ushuhuda ama mtu mwingine, mie.
Those are the people that I'm looking for.
Hao ndio watu ambao nawatafuta.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, what did they hear?
Je, walisikia nini?
What did they hear?
Walisikia nini?
And what were they told about?
Na waliambiwa kuhusu nini?
This is what they were told.
Hivi ndivyo ambao waliambiwa na ndio walisikia.
And this is what they heard. Number one, in verses number 2, the Bible says, with your hand you drove out the nation and planted our fathers.
Ya kwanza, mstari wa pili, Biblia inasema, kwa mkono wako
Hey,
ulitoa mataifa na ukaweka mababa zetu pale,
you crushed the peoples and made our fathers flourish.
ukawatoa watu na ukawafanya mababa zetu wa wanawiri.
There are people that, Lord, you chased away.
Kuna watu uliwafukuza na ukapeleka baba zetu ukawaweka pale.
And you took our fathers. You planted them there. What does that mean?
Je, inamaanisha nini?
When God was promising the Israelites, what did he tell them?
Mungu alipokuwa na waahidi wa Israeli aliwaambia nini?
You shall stay in houses you never built.
Utakaa katika nyumba kujenga,
Hey. You shall stay in houses you God, they said, we were told that you drove out the nations,
Huyu Mungu akasema, tuliambiwa ya kwamba ulitoa mataifa ukaweka mababa zetu,
you planted our fathers, you crushed the peoples, and you made our fathers to flourish.
ukatoa watu na ukawafanya mababa zetu wanawiri,
For they got not the land in possession by their own sword,
kwa sababu hawakupata ile mji kwa sababu ya jasho yao,
neither did their own arm save them.
wala vitu vyao, vifaa vyao vya vita havikuwasaidia.
But your right hand and your arm and the light of your countenance,
Lakini mkono wako wa kulia na mkono wako na mwangazo wa uwepo wako, kwa sababu umenipa kibali.
because you have favored me. Hallelujah.
Haleluya.
Through thee will we push down our enemies.
Kwako Bwana sisi tutaweza kuwafinyilia maadui zetu.
So whatever they had, they begin now to confess, and it becomes part of them.
Chochote walikuwa nacho wanaanza kukiri na inaanza kuwa ndani yao ama pamoja nao, na wanaanza kusema,
And now they begin to say, now because we have heard, because we were told, now we want to try and see whether it shall work for us.
kwa sababu tumesikia, kwa sababu tuliambiwa, na sasa tunataka kujaribu na tuone kama itatufanyikia sisi.
Amen.
Haleluya.
Now they begin to say this, because you did it for them, now we understand and we know that through you we will push down our enemies,
Wanaanza kusema hivi, kwa sababu uliwafanyia wale, sasa tunaelewa na tunajua ya kwamba kupitia kwako tutaweka chini maadui zetu, na jina lako
and your name will tread them under. Itawafinyilia.
itawafinyilia
Under that rise against us.
na wale ambao wanaoinuka kinyume yetu.
Listen to this.
Sikiza
We know that we will push down our enemies.
tunajua kwamba tutawafinyilia maadui zetu, na kupitia kwa jina lako tutatembea, tutawakanyaga wale ambao wanainuka kinyume yetu, tutakanyaga wale wanainuka kinyume yetu.
And through your name we shall tread them that rise against us. Tutawakanyaga. We shall tread them that rise against us. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Now they began to tell God, because of what we have, because of what we have been told, now we know that it shall work for us.
Wanaanza kumwambia Mungu, kwa sababu wa vile tulisikia, vile tuliambiwa, tunataka itufanyikie.
Let me tell you, child of God, we need God to do it for us.
Acha niwaambie wana wa Mungu, tunahitaji Mungu atufanyie.
I say we need God to do it for us.
Amen. Tunahitaji Mungu atufanyie.
When others are looking for jobs, we have had people getting jobs.
Wengine wanapokuwa wanatafuta kazi, tunasikia watu wakipata kazi.
But what about you?
Na wewe je?
We have had people driving good cars.
Umesikia watu wakiendesha magari mazuri, lakini sisi tumesikia watu wakijenga makanisa.
But what about us? We have had people building bigger churches. But what about us?
Je, sisi?
We have had people doing great things in the land, even in the ministry.
Tumesikia watu wakifanya mambo makubwa hata katika mbona sisi leo nakuja na habari, tunahitaji Mungu atufanyie, tunahitaji Mungu atufanyie, tunahitaji Bwana atufanyie.
But what about us? Today, I come with the news. We need God to do for us. We need God to do it for us. We need God to do it for us. Yes, we have preached the gospel.
Ndio tumehubiri Injili, tumesikia kuhusu Injili, lakini ni wakati kwa Injili ianze kufanya kazi.
We have heard about the gospel. But now it is time for the gospel to begin to work for us. It is time for the gospel to begin to favor us, so that the people of the world, they shall begin to see, they shall begin to know, we have a mighty God.
Ni wakati kwa Injili ianze kutupa kibali, ili watu wa dunia wataanza kuona, wataanza kujua tuko na Mungu mkubwa, tuko na Mungu mkubwa.
We have a mighty God. Yaani mchawi ako kwa plot na wewe uko kwa plot na wewe ndio unahama. Na wewe ni Mkristo na umeokoka, Yesu ni Bwana. Si Mungu aanze kufanya kitu. Anafaa kuwa akiwa pale kwa ile nyumba, asikie moto inachoma yeye, aseme, aambie landlord, landlord, kwa hii plot mimi silali vizuri, wacha nitafute plot ambao nitalala vizuri. Anahama kwa sababu yako, sio kwa sababu ya pastor, kwa sababu yako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wanakusanyika, wanatumia nguvu za ushirikina kwa biashara, na wewe uko pale unasema tu ati siku moja Mungu akipenda atanibariki. We, ati siku moja Mungu akipenda atapigana na hawa watu, wacha tu waendelee kutumia. Hata unajua sio vizuri kuombea maadui wakufe. Let me tell you,
Wacha nikwambie,
I feel fire in me.
nasikia moto ndani yangu.
There is fire moving in me.
Kuna moto ndani yangu.
Oh, my shaka. Something is happening right now.
Kuna kitu kinatendeka ndani.
We are supposed to be unique
Tunafaa tuwe wa kipekee, kwa sababu Biblia inasema
because the Bible says you are a royal priesthood.
wewe ni wa kizazi cha ufalme.
You are a chosen generation.
Wewe ni kizazi kimechaguliwa.
You are a peculiar person.
Wewe ni mtu wa maana.
Ay, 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 ay. Hallelujah.
Wa kipekee.
Hallelujah. When people are looking for things to imitate, they need to look for us.
Watu wanapotafuta watu wa kufananishwa nao wanafaa wanatutafuta.
They don't need to run away.
Wafai kutafuta mahali pengine, wanafaa wanatutafuta.
They need to look for us. When they are looking for the smartest people,
Wanapotafuta watu ambao
they need to find them in church.
wanafaa wapate kanisani.
Hallelujah.
Hallelujah.
When they are looking for people who are rich,
Wanapotafuta watu ambao wana fedha, wapatikane kwa nyumba ya Bwana.
they need to be found in the house of God. My God.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
When they are looking for people who are learned,
Wanapotafuta watu ambao wamesoma, wapatikane kwa nyumba ya Bwana.
they need to be found in the house of God. Because it is not about hearing the gospel.
Si kusikia tu injili.
The Bible says the men of the old received the same gospel that we are receiving today.
Biblia inasema watu wa kitambo walipokea ile ujumbe ambao tunapokea sasa, lakini hii injili haikuwasaidia
But this gospel did not benefit them because they never mixed the gospel with the faith.
kwa sababu hawakuchanganya injili na imani.
I need the gospel to work for me.
Nahitaji injili nifanyie kazi, nahitaji injili ifanyie kazi kanisa.
I need the gospel to work for the church. We need the gospel to work for us.
Tunahitaji injili tufanyie kazi.
Time of hearing is over.
Wakati wa kusikia imeisha, wakati wa kusikia imeisha, wakati wa kusikia imeisha.
Time of hearing is over. Time of hearing is over. But we need now action.
Tunahitaji sasa kufanya vitendo.
The gospel of our Lord Jesus.
Injili ya Yesu Kristo si maneno tu,
It is not letter words, but the gospel of our Lord Jesus.
lakini injili ya Yesu ilikuwa na nguvu, ilikuwa na nguvu.
It was full of power. It was full of power. That is why the Bible says how God anointed Jesus of Nazareth with the power and with the Holy Spirit.
Biblia inasema vile Mungu alimpaka Yesu wa Nazareti na nguvu na Roho Mtakatifu, na akaenda akizunguka akifanya mema, akiponya wagonjwa.
And he went around doing good, healing the sick. The Spirit of the Sovereign Lord is upon me, for he has anointed me.
Roho wa Mungu iko juu yangu kwa sababu amenipaka.
He has anointed me to preach good news.
Oh, amenipaka kuhubiri habari njema.
I have come to tell you the time is now.
Nimekuja kuambia wakati ni sasa.
We need the manifestation of the power of God.
Tunahitaji udhihirisho wa nguvu za Bwana.
We need the manifestation of the move of God.
Tunahitaji udhihirisho wa nguvu za Bwana.
That is what shall make a difference.
Hiyo ndio itafanya utofauti.
In Jesus' name.
Let's rise up on our feet.
Tuinuke kwa miguu yetu.
Jesus.